Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha leo cha Mtakatifu Yosefu. Ni mtakatifu anayegusa maisha ya kila mtu. Mtakatifu Agustino anatuambia kwamba Mtakatifu Yosefu ni kama universal saint. Kwa maana gani tunamuita universal saint? Tunamuita universal saint kwa sababu anagusa maisha ya kila mtu katika ulimwengu huu. Na Mtakatifu Yosefu ana fadhila nyingi sana ambazo tukimuomba ataweza kutusaidia. Lakini katika siku ya leo tutaangalia mambo machache kuhusu Mtakatifu Yosefu. Tunamuona Mtakatifu Yosefu kama msimamizi wa kanisa, msimamizi wa familia, lakini vile vile ni mtu anayetusaidia kupata riziki, kwamba ni msimamizi wa wafanyakazi kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi. Na tukiangalia neno Yosefu maana yake nini? Neno Yosefu maana yake ni kuongeza. Kwa hiyo unaona Mtakatifu Yosefu anatuongezea fadhila katika maisha yetu, anatuongezea riziki, anatuombea riziki kwetu kwa Mungu. Na Mtakatifu Yosefu ni baba mlisho wa Yesu Kristo na mume wa Mama Bikira Maria. Ukiongelea katika picha ya Mtakatifu Yosefu hapo unaona amembeba mtoto Yesu. Kwa hiyo unamuona kwamba ni baba alibeba fadhila nyingi. Na katika picha nyingi utamwona Mtakatifu Yosefu kuna maua matatu. Yale maua matatu yanaonyesha Utatu Mtakatifu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mtakatifu Yosefu alichaguliwa na Mungu toka misingi ya ulimwengu. Ina maana Mungu alishamchagua toka eternally. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu aliweza kuchaguliwa na Mungu ili aweze kuisimamia na kuilisha familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Mtakatifu Francis de Sales anasema vizuri sana, anasema kwamba familia ya Yesu, Maria na Yosefu ni kama Utatu Mtakatifu uliokuwa unaishi hapa. Ile Mtakatifu Yeronimo anasema kwamba Mtakatifu Yosefu ana fadhila zote kwa ukamilifu usiopimika bali uliotimilika. Na Mtakatifu Alphonsus Liguori anatuambia kwamba Mungu anapokupa kazi au anapokupa jambo fulani ulifanye, mara nyingi anakupa na neema au anakupa fadhila za kuendana na lile jambo. Tunaona kwamba kwa Mtakatifu Yosefu alijaliwa mambo makuu matatu kwa ajili ya kazi yake ya ulezi wa mtoto Yesu, lakini sio ulezi wa mtoto Yesu na ulezi wa Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu cha kwanza alitakaswa tumboni kama Mtakatifu Yeremia. Mtakatifu Yeremia tunakumbuka kwamba alitakaswa toka tumboni mwa mama yake na Mtakatifu Yosefu alitakaswa hivyo hivyo. Tukisoma katika kitabu mfano cha Mtakatifu Yeremia, cha Nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 anasema, kabla sijakuumba katika tumbo na alikutakasa, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba Mtakatifu Yosefu naye alitakaswa toka tumboni mwa mama yake kwa sababu Mungu alimtayarisha kwa kazi takatifu ya kumlea mtoto Yesu. Na tutaona huku mbele majukumu aliyoyafanya kuangalia mtoto Yesu anaishi vizuri, anakula, lakini hata kumkimbiza asiuawe na Herode. Kwa hiyo haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi ambayo inahitaji neema na baraka za Mwenyezi Mungu kwa asilimia kubwa sana. Kitu cha pili, Mtakatifu Alphonsus Liguori anasema kwamba Mtakatifu Yosefu anasema kwamba he was confirmed in grace. Maana yake nini? He was confirmed in grace maana yake ni kwamba alikuwa na ukamilifu wa neema, hivyo hakuwahi kutenda dhambi ya mauti wala dhambi ndogo. Kwa lugha nyingine hakufanya mortal sin wala venial sin, kwa sababu Mungu alimpa neema kubwa. Na tunaona kwamba mtu yeyote anapokuwa na neema anakuwa na uwezo wa kutotenda dhambi. Anakuwa kama tunaona malaika anamwambia Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Kwa hiyo unaona kwamba ni kitu kingine ambacho Mungu anatujalia na tunatakiwa tumuombe neema. Tukiwa na neema nyingi za kutosha, ni rahisi tukashinda dhambi kwa wepesi kabisa, kama Mtakatifu Yosefu aliweza kushinda dhambi, dhambi kubwa na dhambi ndogo aliweza kushinda. Lakini kitu cha tatu tunasema kwamba Mtakatifu Agustino anasema Mtakatifu Yosefu was free from concupiscence. Concupiscence maana yake nini? Maana yake ni kwamba wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva walivyotenda dhambi walipungukiwa neema ya Mungu, neema ya utakaso. Kwa hiyo wakawa wana nafsi zao zinashindana na neema ya Mungu, nafsi zao zinashindana na utakatifu wa Mungu. Concupiscence, yani tamaa ambazo wakati mwingine zinatupeleka nje ya mstari wa Mungu. Concupiscence. Kwa hiyo unaweza kuona Mtakatifu Yosefu hakuwa na tamaa yenye maelekeo mabaya, maana yake aliweza kutawala tamaa na hisia zote kwa ukamilifu usiopimika. Lakini tunaona kwamba vizuri, vizuri, vizuri kabisa kwamba Mtakatifu Yosefu pamoja na hayo alikuwa ni mtu mwenye haki. Wataalamu wa teolojia wanasema walikuwa wanamuita Dikaios. Maana yake nini? Dikaios, neno la Kigiriki lina maana kwamba mwenye haki. Na tunapata hiyo uthibitisho katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Tanukuu anasema, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri.
Alilazimu kumwacha kwa siri. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa ni mtu mwenye haki, na Mungu anapenda watu wawe na haki, anapenda watu wawe na uadilifu. Kwa unaona Yosefu ana uadilifu uliokamilika na usiopimika. Lakini Mtakatifu Yosefu ni kama anavyosema Mtakatifu Agustino kwamba watakatifu wote ni kama nyota, lakini akasema Mtakatifu Yosefu ni kama jua. Maana yake nini? Mungu amempa fadhila nyingi. Kwa fadhila ya Mtakatifu Yosefu ni nyingi, hatuwezi kuzitaja kwa muda mfupi, lakini nita summarize tu fadhila kuu ambazo zinatugusa na sisi katika maisha yetu. Tunamwona Yosefu ni mtii na mnyenyekevu. Maana yake nini? Mungu anapenda watu walio watii na wanyenyekevu, waliopondeka moyo. Lakini tunaona utii wake wapi? Tunaona malaika anamtokea wakati Maria anapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alikuwa na mashaka, anataka kumwacha kwa siri. Lakini malaika anatokea na kumpa udhibitisho na Yosefu anatekeleza. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema, Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumchukua Maria awe mke wako, maana amekuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yosefu ni mtii, anatii na kunyenyekea. Kwa hiyo anatufundisha kwamba na sisi katika maisha yetu lazima tuwe na utii, na tuliweka ahadi kwa Mungu kwamba tutamtumikia Mungu na kumkataa shetani katika siku ya ubatizo, lakini katika nadhiri mbalimbali, lakini katika maisha ya ndoa, katika sakramenti mbalimbali ambazo tunapopata zile sakramenti tunakuwa tunamwahidi Mungu kwamba sisi ni watu wake. Kwa hiyo tufanye kama Mtakatifu Yosefu, lakini tutekeleze hayo anayotaka Mungu. Mungu anasema kwamba mtu sio kulisikia neno lake, lakini kulitenda. Maana anasema kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu. Kwa hiyo tulishike neno la Mungu na kulitenda. Lakini tunaona vile vile Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa kanisa takatifu Katoliki. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limemweka kama mlinzi wa kanisa duniani kote, kwa sababu alifanya kazi nzuri ya kumlinda mtoto Yesu asiuawe. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 13 hadi 15. Na nukuu, malaika akamtokea katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri, kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyu mtoto. Hivyo Yosefu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yosefu anafanya kazi ya ulinzi. Hakumlea mtoto tu, mtoto Yesu, lakini alilea asiuawe. Asiuawe. Na sisi tunatakiwa tuwe walinzi katika familia zetu, watoto wetu. Sio kwamba watauawa, lakini watoto wetu wanauawa kwa kuwa na tabia mbovu. Kwa mfano anakuwa tabia ya wizi, tabia ya uasherati, madawa ya kulevya. Hizi ni tabia ambazo zinaua roho za watoto wetu. Ni tabia ambazo zinaua dhamira za watoto wetu. Kwa hiyo tumuombe Mtakatifu Yosefu atusaidie kulinda dhamira za watoto wetu zisiuawe kwa hanasa za dunia, kwa effect za mitandao. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu ni mlinzi, anaweza akatusaidia katika hili. Lakini tunamuona kwamba Mtakatifu Yosefu ni mfanyakazi. Maanake tunaambiwa hata katika maandiko asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo unaona kwamba Yesu mwenyewe analelewa na huyu baba ambaye huyu baba hakukaa tu akawa analetewa hela anakula. Hapana, alifanya kazi. Kwa sababu mtu mwingine angejiuliza, mimi ni baba wa Yesu, kwa nini nisiwe na hela? Kwa nini nisifanye hiki? Lakini unaona ni mnyenyekevu, ni mfanyakazi. Kwa hiyo anatufundisha kwamba tujifunze kujituma. Pale unapo Mungu amekupa uwezo wa kufanya kazi, fanya kazi. Amekupa uwezo wa kufanya kitu fulani, fanya kitu fulani. Na amekupa uwezo wa kulima, lima. Amekupa uwezo wa kufundisha, fundisha. Amekupa uwezo wa kufanya kazi yoyote ambayo inaweza kukuletea kipato, inaweza kukuletea kitu chakula. Yaani tusiwe tegemezi, tuwe watu wa kujitegemea. Tuwe watu wa kutegemea na tupende kazi. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura 13 ambayo inathibitisha kazi za kwamba Yosefu alikuwa ni mtu wa kazi. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura 13 mstari wa 55, anasema, huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu? Na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda? Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba maandiko yanathibitisha kwamba Yesu alilelewa na huyu baba aliyekuwa mfanyakazi. Na watu wengi, asilimia kubwa, wanafanya kazi. Wanafanya kazi kwa ajili ya kipato, wanafanya kazi kwa ajili ya familia zao, wanafanya kazi kwa ajili ya kanisa, wanafanya kazi kwa ajili ya taifa lao, na wanafanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia watu mbalimbali. Lakini tunamuona Mtakatifu Yosefu vile vile ni mlezi wa familia takatifu. Mtakatifu Yosefu ni mlezi wa familia takatifu na ni mlezi wa familia mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba baba wengi wa familia wanaweza kumtumia Mtakatifu Yosefu kuwasaidia. Na yeye ni mlezi mzuri sana. Tunasoma katika Injili ya Luka kwamba alikuwa na familia yake wakati wote, wakati wa raha, wakati wa shida, mwanzo hadi mwisho alikuwa anawasaidia. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 20, anasema wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukaone lililofanyika alilotangulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yosefu anafanya kazi ya ulezi, anamlea mtoto tangu mchanga. Lakini vile vile tunasema Yosefu ni mlezi wa masikini, kwani kwa hiari yake alichagua kuishi maisha ya ufukara kwa ajili ya kumlinda mtoto Yesu na kumlisha mtoto Yesu. Lakini tunaona kwamba Yosefu vile vile ni mlezi wa matajiri. Mungu achukii utajiri. Wakati mwingine watu wanafanya misconception. Mungu achukii utajiri wala achukii mali. Lakini Mungu anachotaka ni kwamba mali aliyokupa au utajiri aliyokupa usiuabudu wala usiutukuze. Utumie kama shukurani na utumie katika kumtumikia yeye. Kwa hiyo tunamwona Yosefu vile vile ni mlezi wa matajiri. Kwa sababu gani ni mlezi wa matajiri? Kwa sababu alitunza utajiri wa kweli wa Mungu, mtoto Yesu na Mama Maria. Kwa hiyo Yesu ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kama ni mfalme wa wafalme, ana mali zisizoharibika, ana mali zisizoisha. Lakini mali zisizoisha ziko katika uzima wa milele. Lakini pamoja na hayo ni mlezi wa matajiri kwa maana kwamba mtu anapofanya kazi anapata mali yake. Muombe Mtakatifu Yosefu akulindie, awe msimamizi wa mali yako. Kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza katafuta mali akaibiwa, akapoteza au akaitumia vibaya. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu yeye ni mlezi wa watu wenye mali, matajiri na watu wenye uwezo, kwa sababu anawasaidia zile mali ziwasaidie kumtukuza Mungu na kwenda zaidi zaidi. Na tukisoma katika Zaburi ya 105 sura ya 21 inatueleza role ya Yosefu. Anasema akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Kwa hiyo unaona kwa nini tunamsema Yosefu? Yosefu tuna katika typology, maana yake tunamchukua Yosefu wa Agano la Kale na Yosefu wa Agano Jipya, tunaona kuna tabia wanafanana. Kwa hiyo Yosefu wa Agano la Kale ana portray Yosefu wa Agano Jipya. Kwa hiyo unaona kwamba kama Yosefu alikuwa Misri, alipokwenda Misri Yosefu alikuwa anasimamia chakula. Sasa kwa namna hiyo Yosefu sasa hivi yeye Yosefu anasimamia maombezi kwa fadhila mbalimbali, maombezi kwa riziki za watu, maombezi kwa usimamizi wa familia mbalimbali. Kwa hiyo unaona ni tajiri katika fadhila, sio fadhila tu, hata katika mali. Unaweza kwa kumuomba kama wewe ni mfanyabiashara, wewe unafanya kazi, wewe unatafuta mali kwa ajili ya kulisha familia, kusomesha watoto na kusaidia jamii na hata kusaidia kanisa. Kwa hiyo bado Baba Mtakatifu Yosefu hivi ni mlezi. Lakini vile vile Baba Mtakatifu Yosefu ni mlezi wa wamisionari, kwa sababu yeye ni misionari wa kwanza aliyempeleka mtoto Yesu Misri. Misionari wa kwanza ambaye alimbeba mtoto Yesu akampeleka Misri kumtangaza Misri. Tunasoma katika maandiko katika kitabu cha Agano la Kale, tunasoma katika kitabu cha Isaya sura ya 19 mstari wa kwanza. Anasema, tazama Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, anafika Misri na sanamu za Misri zinatikisika mbele zake na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Kwa unaona Yosefu, Nabii Isaya alitabiri Yosefu kwamba mtoto Yesu atakwenda Misri, na kweli akaenda Misri. Lakini hapa ni uinjilishaji. Maana yake nini? Tunaambiwa katika mapokeo kwamba wakati anakwenda Misri, wale watu wa Misri wengi walikuwa wanaabudu sanamu. Watu wa Misri wengi walikuwa wanaabudu sanamu. Kwa hiyo sanamu nyingi zilikuwa zinadondoka. Zinadondoka na kumsujudia mtoto Yesu, na wengi wakaongoka kipindi kile, walipata neema nyingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mtakatifu Yosefu ni misionari wa kwanza. Na sisi vile vile ni wamisionari. Tunatakiwa kumpeleka Kristo kwa watu wasiomjua Kristo. Tunampeleka Kristo kwa wasiomjua Kristo kwa namna gani? Kwa matendo mema. Kwa hiyo tabia zetu zinaweza zikabadilisha watu wengine kwa upendo, kwa kuwahudumia watu wasio na shida, hasa kipindi hiki cha Kwaresma, watu wenye dhiki. Unapomsaidia mtu unamsaidia kwa ajili ya Kristo, anamjua Kristo zaidi. Kwa hiyo hata yule ambaye hasomi Biblia akiona matendo yako mema anamtukuza Mungu na kubadilika. Vivyo hivyo tunasoma kitabu cha Nabii Hosea. Nabii Hosea anamtabiria Yesu, sura ya 11 mstari wa kwanza anasema, Israeli alipokuwa mtoto na alikuwa nikimpenda, nikamuita mwanangu atoke Misri. Out of Egypt I called out my son. Maanake ni kwamba Mungu anampeleka Yesu, anakwenda Misri. Maanake kwamba Yesu anakwenda kwa mataifa. Yesu anakwenda kwa mataifa, na anayempeleka kwa mataifa, mtu wa kwanza anampeleka ni Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo unaona ni misionari wa kwanza ambaye aliweza kumtangaza Kristo katika mataifa mengine. Lakini tunamwona Yosefu ni mlezi wa wasafiri. Yeye na mkeo walikwenda Bethlehem kuhesabiwa. Kwa hiyo ni mlezi wa wasafiri, watu wanaosafiri popote duniani, yeye anawasaidia. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 21.
Anasema, nitanukuu, alikwenda kuhesabiwa pamoja na mchumba wake Mariamu ambaye alikuwa mjamzito, mwisho wa kunukuu. Lakini mpendwa mtazamaji, tunamwona Mtakatifu Yosefu vile vile ni mlezi wa wakimbizi. Alikuwa mkimbizi yeye na familia yake takatifu wakati amekwenda Misri. Kwa hiyo tunaona kwamba yeye ni mlezi wa wakimbizi. Na tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 14. Anasema akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri. Kwa hiyo alikwenda Misri katika malezi ya wakimbizi. Lakini hata sisi, mimi na wewe ni wakimbizi hapa duniani tu, sio kwetu. Nyumbani kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo hapa sisi ni wakimbizi. Kwa hiyo tumuombe Mtakatifu Yosefu kwamba je, hapa tulipo duniani, je, tunaweza kufika kwa Baba? Je, tunaweza? Je, tunapata sakramenti, tunafuata sakramenti, tunasikia neno la Mungu? Kwa sababu lengo Mungu ametuweka hapa matayarisho, tuweze kujitayarisha, lakini vile vile tuweze kuprove kwamba tunampenda Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu kama hujataka wewe, hujaomba kwa ajili yako. Lakini hawezi kukupa mbingu kama hujatafuta. Hawezi kukupa mbingu kama hujatoka jasho. Kwa hiyo haya maisha tunayoishi ni maisha ya ukimbizi katika dunia hii. Na ndio maana unaweza kuona dunia imejaa uovu mbalimbali. Kwa hiyo ni jukumu la wewe kuamua kwamba mimi nampenda Mungu, mimi nitamfuata Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mtakatifu Yosefu aweze kutusaidia sisi tuliopo hapa duniani. Sisi ni wote tuliopo duniani ni wakimbizi. Ndio maana tunasema kanisa limegawanyika sehemu tatu. Kanisa la washindi ambao ni watakatifu na malaika huko mbinguni, lakini kanisa la marehemu wanaoteseka toharani. Lakini sisi tulio duniani tuko wakimbizi hapa duniani. Kwa hiyo Mtakatifu Yosefu ni direction nzuri ya kutuelekeza kwenda mbinguni kwa sababu aliishi maisha haya. Lakini na tunasoma katika Injili, kama nilivyosoma Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 14 kwamba akaondoka akamchukua mtoto Yesu na mama yake usiku akaenda Misri, akaenda zake Misri. Lakini sasa Yosefu anatuelekeza kwenda mbinguni, tukimuomba anatuombea kwa maombezi yake matakatifu. Lakini tunasema Yosefu ni mlezi wa mabikira, kwani alitunza ubikira wa Mama Maria. Tunaona alitunza ubikira wa Mama Maria na alivyoagizwa na malaika alitenda. Lakini tunamuona kwamba Mtakatifu Yosefu ni mlinzi wa waliokufani, yani msimamizi wa kifo chema. Labda mpendwa mtazamaji, nikwambie nikinukuu maneno ya Mtakatifu Faustina katika diary yake, anasema katika kitu ambacho shetani anatumia nguvu kubwa ni saa ya kufa. Kwa sababu ile saa ya kufa shetani anapigana vita ya mwisho aichukue roho yako. Lakini sasa Mtakatifu Yosefu yeye ni mlinzi, ni msimamizi watu wanaofariki. Mtakatifu Alfonso de Liguori anasema kwamba katika vita kali ambayo mwanadamu ataipata ni siku anapokufa. Kama alikuwa ameishi maisha mazuri, ni kwamba malaika watakuja kumsaidia, na kama atakuwa ameishi maisha ya shetani, ina maana siku ya mwisho atakuwa na umati wa mashetani wamemzunguka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kifo chema kinatayarishwa tukiwa wazima. Tukiwa wazima, sio usije ukasema kwamba mimi nikiwa hospitalini ndio mnitie padi. Hapana. Sasa hivi ukiwa mzima uomba kifo chema. Unapoomba kifo chema, ina maana kabla ya kufa Mungu anakupa neema zaidi. Kwa hiyo inatakiwa hizo neema uziombe sasa hivi ukiwa mzima, ukiwa una nguvu. Na muombe Mtakatifu Yosefu kwamba kwa sababu kila mtu atakufa. Kwa hiyo yeye ni msimamizi wa watu wanaofariki. Msimamizi, tunasema msimamizi wa kifo chema. Kifo chema maana yake nini? Kifo chema maana yake ni kufa ukiwa rafiki ya Mungu. Kufa ukiwa rafiki ya Mungu ni kwamba hakikisha kabla hujafa umeungama dhambi zako. Na ni vizuri ukawa na mazoea ya kuungama mara kwa mara, kwa sababu kifo kinapiga hodi saa yoyote. Kwa hiyo kama una tabia ya kuungama, una tabia ya kujuta dhambi zako. Na ndio maana yake mama kanisa anatukumbusha Jumatano ya Majivu kwamba kuna kufa, lakini licha ya kufa kwamba kuna hukumu, lakini licha ya hukumu kwamba tunaweza tukapotea tukiwa wazembe. Kwa hiyo tufanye mazoezi ya kitubio, tufanye mazoezi ya kuungama, na lakini vile vile tuombe Mungu atujalie kifo chema. Na hasa tumuombe Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu ni msimamizi wa watu wanaofariki. Kwa hiyo tumuombe kwa sababu yeye alikufa mikononi mwa Yesu na Maria. Kwa hiyo Mungu amempa dhamana ya kuwasimamia watumishi wake wote wanaokufa, ili siku ya mwisho ambapo ni mapigano ya mwisho, kwa sababu mapigano ya mwisho wa Mkristo ni dakika anapokufa. Kwa sisi maisha yetu ni ya vita mpaka tutakapokufa. Ndio maana hatuna garantia kusema mimi nimeokoka, hapana. Mpaka tutakapokufa tukiwa katika mapenzi ya Mungu, tukiwa katika kumtumikia Mungu. Lakini Mtakatifu Yosefu vile vile ni mlezi wa mapadre. Ni mlezi wa mapadre. Kwa nini tunasema Mtakatifu Yosefu ni mlezi wa mapadre? Kwa sababu Mtakatifu Yosefu alimbeba Yesu, na alimbeba Yesu akampeleka mpaka Misri. Lakini mapadre vile vile wanambeba Yesu Kristo, wanamgusa Yesu Kristo katika mageuzi, katika Ekaristi, lakini vile vile wanagawa Ekaristi takatifu kwa watu. Na kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mtakatifu Yosefu naye ni mlezi wa mapadre, kwa Kwa sababu yeye alimbeba mtoto Yesu, alitembea na mtoto Yesu na alinena mtoto Yesu. Na mapadri wanamlinda Yesu Ekaristi na wako radhi kufa kuliko kwamba Ekaristi ikakufuriwa au ikatendewa vibaya. Na tunasoma hiyo katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa 14, anasema akaondoka akamchukua mtoto Yesu na mama yake usiku akaenda zake Misri. Kama vile mapadri ambao wanamchukua Yesu Ekaristi na kumleta katika nafsi zetu. Lakini vile vile kama vile mapadri wanambeba Yesu, wanamgusa Yesu, na ndivyo hivyo Mtakatifu Yosefu alivyofanya. Kwa hiyo unaweza kuona ukiwa unapokuwa padri au mtu yeyote, hasa padri, ni vizuri sana ukamuomba Mtakatifu Yosefu akakusimamia, kwa sababu mapadri wana vishawishi kuliko mtu mwingine wa kawaida. Kama anavyosema Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, anasema padri mmoja anajaribiwa na demons, mashetani wenye nguvu sana zaidi ya 100. Kwa hiyo sisi kama Wakristo tunatakiwa kuombea mapadri wetu, kwa sababu wanapata na njia nzuri ya kumsaidia padri sio kumsema padri wala kumsimanga. Njia nzuri ya kumsaidia padri wako ni kumuombea. Unapomwombea padri wako unatenda tendo takatifu. Na kwa sababu mapadri ni persona Christi, ni persona Christi, persona Christi, maana yake ni Yesu wa pili. Kwa hiyo unaweza kuona padri ana umuhimu sana katika maisha yetu, na ndio maana Mtakatifu Pius, Mtakatifu Crescentius anasema kwamba kama hakuna padri hakuna Ekaristi takatifu, hakuna kitubio. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu mtakatifu ni msimamizi wa mapadri. Kwa hiyo mapadri wanatakiwa kumuomba sana Mtakatifu Yosefu awasaidie kwa kazi yao ambayo ni ngumu sana. Kazi yao ni ngumu sana, ina vishawishi vingi, lakini ni kazi yao ni takatifu sana, kwa sababu ni kazi ya kumbeba Yesu, unamlisha Yesu kwa watu, unampeleka Yesu kwa watu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kama nilivyoeleza, Mtakatifu Yosefu ni universal saint, yani ni mtakatifu amecover area zote za maisha yetu.